Sana kwa kiwango bora katika michezo miwili ya Ngao ya Jamii, lakini kwa upande wako huu umekuwa mwendelezo, pengine nini hasa siri ya mafanikio kwa upande wako kwanza?
Mimi naweza kusema nashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na wachezaji wenzangu tumeweza kupambana, tumeweza kuchukua ngao. Hatutoishia hapa tu, tutaendelea mpaka mwendelezo. Tunapoelekea huko kwenye mashindano ya klabu bingwa, tutaenda kufanya vizuri, tunaweza kuchukua kikombe cha klabu bingwa.
Pengine nini hasa siri ya mafanikio? Maana tumeona JKT Queens mmekuwa na kiwango bora sana katika michuano ya ligi kuu ya wanawake, Ngao ya Jamii vile vile mmekuwa mkitoa upinzani sio tu kwa Yanga, kwa Simba na kwa timu zingine. Nini hasa mnakifanya cha tofauti kinawafanya kuwa na ubora wa tofauti na timu zingine zote ambazo zinashiriki ligi ya wanawake?
Mimi naweza kusema mimi na wachezaji wenzangu tunajituma, tunapambana, hatuwezi kuchoka, tunamsikiliza mwalimu anachotufundisha, tunapokosea tunaelekezana, tunaweza kufanya vizuri kwenye mashindano yote.
Kila mchezaji anakuwa na malengo yake. Kwa kiwango chako, tutarajie lini kukuona unaivuka mipaka ya Tanzania? Maana umekuwa na kiwango bora, ligi umezoea, haujawahi kufikiria labda katika miaka ya karibuni labda kwenda kucheza nje kama tunavyoona wachezaji wengine wanaotoka katika ligi ya wanawake ya Tanzania?
Kama mimi naweza kusema,
Unasema?
mimi kama mchezaji naweza kusema tu Mungu akibless, ikitokea nimeondoka hivi.
Wewe unajiona upo tayari?
Yeah.
Wengine waulize maswali sasa. Na mwingine mwenye swali tafadhali.
Kwenye michezo ambayo umecheza, ukiachia michezo miwili, kuna namna umeperform vizuri, lakini ni changamoto gani sana ambayo uliipata hasa kwa mpinzani yupi kwenye hii michezo miwili ambayo umecheza?
Mimi sijaona mpinzani upi aliyenipa changamoto.
Asante sana.
Asante.